Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mie Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Ripoti mpya yaonyesha ukame unatishia nusu ya bara la Ulaya. Mauzo ya bidhaa za kilimo kwa Ukraine yameporomoka kwa takriban nusu tangu uvamizi wa Urusi. Mengi kati ya mataifa muhimu yaridhia mapendekezo ya Ulaya kwa nyuklia ya Iran. Habari kamili. Roma. Kwa mujibu wa ripoti mpya ya kamisheni yenye dhamana na sayansi na huduma ya maarifa katika Umoja wa Ulaya ni kwamba karibu nusu ya Ulaya ipo katika kitisho cha ukame. Ripoti hiyo imesema hadi ilipofikia Agosti 10, asilimia 47 ya onyo kwa eneo lote la Ulaya ilikuwa tayari imefikia kiwango cha ukame, wakati eneo la asilimia 17 lilikuwa tayari kwenye tahadhari kamili. Watafiti wanasema ukame huo unahusiana na uhaba wa mvua na wimbi la joto kali lililoanza mwezi Mei na kuendelea ambalo limeathiri mtiririko wa maji ya mito katika maeneo yote ya Ulaya. Kiev. Kiwango cha mauzo ya bidhaa zitokanazo na kilimo nchini Ukraine kimeshuka kwa takriban nusu tangu Urusi ivamie taifa hilo mapema mwaka huu ikilinganishwa na kipindi kama hicho kwa mwaka uliopita wa 2021. Kwa mujibu wa takwimu za wizara yenye dhamana na kilimo, usafirishaji huo kati ya Februari 24 hadi Agosti 15 mwaka huu umeporomoka kwa tani 10,000 kutoka makadirio ya tani milioni 19.5 katika kipindi sawa na hicho kwa mwaka uliopita. Mavuno ya nafaka nchini Ukraine kwa mwaka 2022 yanatabiriwa kupungua kwa kiwango cha tani milioni 50 kutoka katika rekodi ya tani milioni 86 kwa mwaka wa 2021. Urusi ilianzisha mashambulizi yake dhidi ya Ukraine Februari 24 kwa kile ilichokiita operesheni maalum ya kijeshi, na matokeo ya mapigano hayo ni kuzuiwa kutumika kwa bandari za Ukraine na hivyo kusababisha mazao kutovunwa au kuharibika kabisa. Madrid. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema sehemu kubwa ya mataifa yanayohusika na mazungumzo ya nyuklia ya Iran yamekubaliana na mapendekezo ya Umoja wa Ulaya yenye lengo la kuyanusuru makubaliano ya mwaka 2015. Akizungumza na televisheni ya umma ya Uhispania TVE, Borrell amesema karibu wote wamekubali, lakini hajapata jibu kutoka kwa Marekani, lakini pia wanatarajia kupokea majibu ndani ya juma hili.
El mundo sería un lugar mucho más seguro.
Ulimwengu utakuwa mahala salama kama tutafanikisha makubaliano haya kufanya kazi tena. Kumbuka, makubaliano haya yalifanya kazi vizuri hadi Rais Trump kujichukulia uamuzi wa kuyatelekeza.
Abandonarlo.
Hata hivyo, Borrell amesema Iran iliomba marekebisho machache katika mapendekezo hayo ya Umoja wa Ulaya ambapo hajawekwa wazi kufuatia mazungumzo yaliyodumu kwa miezi 16. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Cairo. Serikali ya Misri imesema rais wa taifa hilo Abdel Fattah al-Sisi leo hii anakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa mataifa matano ya Kiarabu, mkutano ambao unatarajiwa kuangazia vita vya Ukraine na athari zake kwa nishati na shida ya upatikanaji chakula. Taarifa hiyo imewataja watakaohudhuria mkutano huo wa pwani ya kaskazini mashariki mwa Cairo kuwa ni rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Mohammed bin Zayed Al Nahyan, waziri mkuu wa Iraq Mustafa Al Kadhimi, mfalme wa Jordan Abdullah wa pili na kadhalika mfalme Hamad wa Bahrain. Taarifa ya rais wa Misri imesema jana Jumatatu viongozi hao tayari wamekutana na rais wa Misri na kufanya mazungumzo mafupi yenye shabaha ya kuimarisha mahusiano na ushirikiano baina ya mataifa hayo. Berlin. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani na naibu na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau leo hii wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kiuchumi huko Toronto, Canada, ikiwa ni siku ya pili ya ziara ya Scholz nchini humo. Baadaye viongozi hao wawili wanatarajiwa kwenda Newfoundland ambako kutasainiwa makubaliano kuhusu ushirikiano madhubuti baina ya mataifa hayo mawili katika uzalishaji na usafirishaji wa hydrogen. Katika ziara hiyo, Scholz anaambatana na naibu wake ambaye pia ni waziri wa uchumi Robert Habeck. Newfoundland Inachukuliwa kuwa ni eneo lenye mazingira rafiki ya uzalishaji wa nishati mbadala ya hydrogen. Kimsingi, hydrogen inatajwa kuwa nishati rafiki kwa mazingira, inaweza kutumika kuchukua nafasi ya makaa ya mawe, mafuta na gesi asilia kwa matumizi kwenye sekta za usafirishaji na viwanda. Ankara. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amesema mamlaka ya Palestina pamoja na mirengo tofauti ya kisiasa wamekubaliana hatua ya kurejesha mahusiano kati ya Uturuki na Israel na kwamba wanataka mazungumzo yaendelee. Akizungumza na kituo cha televisheni cha Haber Global, Cavusoglu amesema jina la balozi mteule atakayewakilisha taifa lake kwa Israel linatarajiwa litawasilishwa kwa Rais Tayyip Erdogan katika siku zijazo. Juma lililopita mataifa hayo yalisema yatawateua tena mabalozi ikiwa ni miaka 4 baada ya kufukuzwa kutokana na mauaji ya Wapalestina 60 na wanajeshi wa Israel wakati wa maandamano. Na hatimaye Mexico City. Mwandishi mmoja wa habari ameuawa kwa kupigwa risasi huko kusini mwa Mexico, tukio ambalo lilitokea katika kipindi kifupi baada ya mwandishi huyo kusambaza picha mtandaoni ya wanafunzi 43 waliotekwa katika mazingira tata miaka 8 iliyopita. Ofisi ya mwendesha mashtaka jana jioni ilisema Freddy Roman, ambaye anasambaza kazi yake kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii na mwandishi wa gazeti moja la Mexico, alikutwa amekufa ndani ya gari lake katika mji wa Chilpancingo, mji mkuu wa jimbo la Guerrero. Kwa mujibu wa rekodi za shirika la habari la waandishi wa habari wasio na mipaka RSF, kwa mwaka huu pekee waandishi wa habari 12 wameuawa nchini Mexico, huku vyanzo vingine vikisema 15 au 16. Kisa cha wanafunzi 43 kutoka Guerrero ambao walitekwa mwaka 2014 baada ya kuamuru basi kuelekea kwenye maandamano kinachukuliwa kuwa moja kati ya tukio baya zaidi la haki za binadamu katika historia ya Mexico. Mwisho habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Asante msikilizaji kwa kuichagua DW mchana huu kukuletea yale yanayoendelea duniani mchana huu, na miongoni mwa utakayoyasikia ni huko Tanzania ambako zoezi la sensa ya watu na makazi laanza rasmi. Tutakuarifu pia kuhusu yanayojiri mashariki mwa Kongo, ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa waondoka mjini Butembo na kadhalika. Utayasikia mengi yanayojitokeza huko Ukraine ambapo ni pamoja na ziara ya rais wa Poland mjini Kiev.